Unajua hizi movie za Dar es Salaam hizi.
Unaona wanajitahidi.
Sana. Sana.
Yaani hizi zilikuwa zinaonyeshwa kule kwetu. Ah, unawahi mapema. Yaani kama mimi huwa na cast ya mbele pale. Na nasti yangu, yaani hakai mtu.
Karibu. Sweetheart. Karibu. Hebu stopisha. Sweetheart. Mbona uko hivyo? Sweetheart. Ben. Ben. Huyu ni mpenzi wangu.
Ndio.
Naelewa vizuri eh? Sweetheart.
Kwa kaja kufanya nini?
Ben amekuja kutafuta maisha mjini.
Unajielewa vizuri? Yaani umemtoa huko kijijini, sijui ni rafiki yako, sijui ni ndugu yako. Unamleta tu from nowhere. Mtu mwenyewe anaonekana majanga matupu.
Mimi nafikiri haya yana nafasi yake. Okay, sweetheart? Kwa muda huu niko nakutambulisha kwanza. Ben.
Na.
Njoo mara moja nikuagize. Nenda hapo dukani pale tulipokwenda jana. Sawa. Nenda pale tulipokwenda jana. Kachukue vocha. Alafu urudi, sawa?
Sawa. Ya.
Kachukue shilingi 1000.
Ah, sawa.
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 Sogea tukae wote. Iko hivi sweetheart. Ben amekuja mjini kutafuta maisha.
Kwa hiyo sialale nje kama ulivyolala wewe.
Ni kweli, lakini hatupashi kuwa hivyo.
Sasa basi tunapaswa kuwaje?
Tunatakiwa tubadilike tuwe tofauti kidogo. Mimi nafikiri wewe unafahamu Ben ni ndugu yake na Baraka. Na mimi nafikiri unafahamu vizuri ni namna gani Baraka amenisaidia mimi mpaka leo niko hapa. Nitakuwa sijatenda haki kama nitamwacha Ben analala nje alafu mimi nalala ndani, wakati Baraka mimi alikonitoa wewe unafahamu. Na Baraka mimi amenipigia simu ameniomba huyu ndugu yake Ben mimi nimsaidie. Basi tu hata na uchache wa kulipa fadhila. Alichoniambia Baraka kwamba Ben nimpokee, akae hapa kwa siku chache, atakapopata kazi ataondoka.
Hivi mume wangu, unajua kabisa kupata kazi sio kazi rahisi. Atapata lini na ataondoka lini?
Hayo mengine sisi hayatuhusu, tunatakiwa tumwachie Mungu. Hata mimi siku hata natoka kijijini, sikuja hapa mjini nikiwa najua kabisa nitapata kazi ya kufanya. Lakini leo si hivi naishi. Mimi nafikiri hata hasitokuwa na muda mrefu kwa sababu ni mwanaume, na mwanaume kaja mjini ni mtafutaji. Amekuja kupambana mjini, sio muda mrefu atapata kitu cha kufanya, atatupisha. Na wewe utaendelea kuenjoy kula good life yako. Okay baby.
Nimekuelewa.
I love you.
Oya Mange.
Karibu na.
Za kazi.
Safi aisee, karibu.
Za toka jana.
Aisee tupo.
Ah.
Karibu.
Hebu nipe vocha shilingi 1000.
Vocha gani kaka?
Ah, Max, jana tu nimenunua vocha ndugu yangu.
Haya, kwako ile ile.
Nitakiwa unakuwa unakalili.
Kweli.
Teja.
Kaka vipi? Moshi wa sigara unakuwa unawakera wateja. Nishakuzuia mara nyingi tu.
Hii sigara nimenunulia wapi?
Hapana, unakosea. Mimi ninavyokuuzia Namaanisha ukavutie sehemu nyingine, sio kuvutia hapa hapa, maana kuna wateja.
Iko hivi. Siwezi nikanunua bia bar afu nikaenda nikanywea nyumbani kwangu.
Hiyo tayari ni bia, ndio umeenda kuagiza baa umekaa. Sasa hii hapa mimi nauza, hamna sehemu ya kukaa, siweka viti nje hapa.
Lakini bro, unajua anachokisema Mangi ni kweli. Kwa sababu hata madaktari bingwa wote duniani wamethibitisha kwamba uvutaji sigara ni hatari kwa afya zetu. Na ndio maana nchi za wenzetu walioendelea huko tunaona kila siku kwenye television kuwa wametenga maeneo maalum kwa ajili ya uvutaji wa sigara. Lakini huku kwetu ndio hivyo, kama sisi huko kijijini kwetu watu tumekuwa tukibishana sana kuhusu mambo haya. Watu wengi wamekuwa sio waelewa, kwa sababu madaktari wanasema kuwa unapokuwa unavuta sigara anayeathirika ni huyo anayevuta moshi, lakini sio wewe ambaye unavuta nini sigara. Kwa hiyo hilo liko sawa kama anavyosema Mangi.
Na leo sio mara ya kwanza kumueleza, nishamwambia sana. Jana tu kagombana na mteja hapa. Leo tena naendelea yale yale. Sasa inakuwa inanipa mimi changamoto na ni mteja wangu kweli yani.
Unajua nini? Mwambie atengeneze smoking area.
Mangi, hebu nigee chenchi yangu. Asante. Haya kaka, kazi njema.
Asante, asante.
Bro, mimi bana nimekuita hapa tuzungumze jambo moja. Maana toka nimefika ile juzi mpaka leo ni kama siku ya tatu. Nikiamka tu kuanzia asubuhi mpaka jioni nashinda tu. Kwa hiyo nahisi kama anakuwa anachoka. Lakini kuna huyu jamaa mmoja wa hapa nyuma. Jamaa mmoja nilimuona anavaa jezi hivi, conductor yule.
Ah. Jacob.
Sasa nilimfuata nikawa nimezungumza naye. Nikawa nimemueleza dhamira yangu ya kuhitaji kazi. Lakini jamaa akaniambia kuwa fresh tu atanifanyia mpango. Ila akadai kuwa kama ninaweza kesho asubuhi niende naye. Niende sijui ndo pale stendi. Ni yani nikapige debe, akaniambia napiga debe ili nikute niwe napata nini? Uzoefu. Lakini nikaona tu nisichukue maamuzi. Nikamwambia poa basi mimi jioni nitazungumza na nani? Na bro nione yeye atanishauri nini, akikubali fresh. Kwa hiyo nimekuita ili nikushirikishe.
Ni kweli mfanya jambo zuri sana. Unajua ile kazi ni nzuri kwa sababu unapata riziki. Na unapokuwa unapata riziki unaweza kufanya mambo yako. Lakini shida ile kazi ni hii.
Moja.
Ile kazi haina career, haina mwendelezo wa maisha yako mbele. Utakuwa dereva sawa, utakuwa dereva, utakuwa conductor. Mwisho wake ni nini? Kwa hiyo mimi nina jamaa yangu nimeshazungumza naye. Bwana anafanya kazi na Wachina. Anafanya kazi na Wachina, sasa hivi amekuwa ni engineer wa barabara. Wachina hapa wanatengeneza madaraja, wanatengeneza barabara. Kwa hiyo niliongea naye nikamwambia bana, na ndugu yangu pale nyumbani yupo ametokea kijijini, lakini naomba favor, naomba unisaidie kunipachikia humo kwa watu wako ili apate moja kujifunza, lakini pili watakulipa, tatu wewe utajifunza. Baadaye unaweza ukawa fundi mzuri kwa kupitia Sweetheart.
Baby. Nimekuja kulala.
Kulala.
Yeah.
Okay. Ben.
No.
Tuzungumze nje. Kitu kimoja nikuelekeze. Alafu mengine tutazungumza baadaye, sawa?
Haina noma, fresh.
Babe, nakuja.
Leo Komesha, si utalala naye nje, si utalala chooni, si bafuni. No, nalala kwenye kitanda cha mume wangu kila siku, wewe mke wake. Wanaume wengine wapoje?
Hey, mama, habari za asubuhi. Hebu naomba chai na chapati mbili. Niweke na maharage. Chapu kidogo.
Haya.
Mambo. Karibu. Baadaye ndio niambie karibu hapo ndo nakwambia. Asante. Asante sana. Nani hujaniletea? Chai. Oi. Oya. Ni aje?
Shwari kwema?
Umekaa hapo? Nilikuwa sijakuona.
Niambie.
Fresh, mambo vipi?
Shwari kaka.
Uko bie? Ah, sorry sana, sorry. Sorry. Unanikumbuka?
Nimekukumbuka. Tulikutana dukani.
Naam. Da, siku ile ndugu yangu unaonekana mtu poa wewe.
Ah, kaka, unajua vitu vingine viko wazi. Unajua uvutaji sigara sio swala la siri. Maana hata wao wameandika kabisa kwenye pakti kwamba uvutaji sigara ni Kwa hiyo iko wazi.
Ni hatari kwa afya yako. Yale ni maandishi tu. Ni maandishi tu. Ila ni kweli kwa sababu unajua hata mimi nina mpango wa kuja kuacha huko siku za usoni. Nitakuja kuacha. Unajua mimi siku ile tumeona tumepiga story pale. Kuna vitu nilivipenda kutoka kwako.
Ndio kaka.
Nikaona kabisa huyu jamaa huyu ni mtu poa kabisa huyu. Na huyu mtu zinaweza zikachaji mimi na yeye. Natamani sana kufahamiana mimi na wewe. Wewe sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Beni. Ni mzaliwa wa Shinyanga. Nimetokea sehemu moja inaitwa Kolandoto. Na hapa nimekuja tu kwa ajili ya kutafuta maisha. So sio mwenyeji sana maeneo haya. Nimefikia kwa kaka blaza mmoja yule big hivi. Aitwa Suleimani.
Mimi bwana naitwa Chiza. Watu wengi wanaita Chiza Boy au unaweza kusema Chiza Man. Ndio mimi niko hapa. Sasa mimi nimefurahi na natamani upafahamu home ninapoishi. Umeona kuna vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukabadilishana mawazo alafu ikapik. Kati yangu mimi na wewe.
Sawa kaka, hakuna shida. Mimi nafurahi kufahamiana na wewe lakini sio mbali.
Sio mbali, ni maeneo haya haya. Wewe piga tu tia hapo afu tuende.
Basi ngoja tupige twende kwa sababu mimi mwenyewe bro tu hapa amenigei hiki kiela nije kunywa chai, inatakiwa nirudi kwa sababu yeye anaenda kazini na akienda kazini mimi ndo nakuwa nabaki pale nyumbani kwa ajili ya kuangalia nyumba. Ila jina lako zuri linafanana na mchezaji mmoja hivi wa Simba.
Yule alikuwa Simba kaenda na Mungu.
Wewe huyo huyo.
Ila yule anaitwa Shiza. Mimi naitwa Chiza. Ni tunatoka naye mkoa mmoja.
Inaonekana.
Oi, karibu mshikaji wangu. Mambo fresh lakini. Karibu.
Asante.
Karibu hapa ndo magetoni. Karibu sana. Jisikie home. Sasa
Ongera bro, umejipanga. Umejipanga.
Mambo ya kawaida haya. Mambo ya kawaida. Sasa kuna maji hapa. Unajua hapa hatuna juice, hakuna soda. Kwa hapa ni mwendo wa maji tu. Kwa hiyo inabidi upige maji. Karibu sana.
Asante kaka.
Jisikie huru. Unajua hapa hatuna makochi. Kwa hiyo unajichagulia siti yoyote tunayotaka. Unakaa, yani kuwa huru.
Hamna shida kaka. Sawa kaka, hakuna shida.
Sasa. Oi. Niambie wangu. Kazi gani? Mimi naweza nikairisha chochote kwa ajili ya kazi.
Chap kidogo, chap kidogo nafika hapo. Hakuna kinachonizuia mimi kufika hapo. Faster, chapu, sekunde kadhaa tu nitakuwa nimefika hapo. Haya, poa poa. Sasa ndugu, kuna mara sasa inabidi niende. Kunywa maji, kunywa maji tuende. Kunywa maji, kunywa. Kuna mara natakiwa niende. Sasa tunaweza tukawasiliana. Ila nikuombe, wewe unaweza ukaja hapa muda wowote wakati wowote. Lakini usije na mtu. Njoo peke yako. Sawa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi sina mtu ninayefahamiana naye zaidi yako kaka.
Haina shaka. Sasa twenzetu. Mshikaji mmoja hapa niende nikacheki naye. Alafu mambo mengine yakae fresh. Mbona shangaa sana mshikaji wangu? Usiache kushangaa shangaa.
Nimeshasema mimi sitaki. Tena sitaki kukuelewa. Ha? Hivi nashindwa hata kuwa huru kwenye nyumba yangu kwa sababu ya huyu mpuuzi mwenzio.
Usifanye hivyo Siraj. Usifanye hivyo. Please, naomba unisikilize.
Na kusikiza kwa lips Suleimani. Mimi ni mwanamke wako au sio mwanamke wako? Ha?
Wewe mwanamke wangu.
Sasa huyu mpuuzi ndio kufanyisha mimi na wewe tugombane.
No, Siraj, huwezi kumwambia mtu usiku na mimi maneno hayo.
Sasa chagua hili, mimi na huyu mpuuzi ni nani anayebaki kwenye hii nyumba yangu?
Usinifanyie hivyo Siraj, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba mimi wewe nakupenda vizuri.
Sasa kumbe
Sasa ukiniambia mimi nichague kati ya Ben na wewe, sio kitu sawa sawa.
basi ende.
Ona, blowe. Sikia nikwambie. Mimi nitaondoka. Lakini nashukuru sana kwa wema wako, umenipokea. Kiukweli kwa hizi siku chache ambazo nimekuwa na wewe, umenisaidia, nimeona upendo, ukarimu wako. Kwa hiyo usijali, nitaondoka. Maana sipendi nionekane mimi ndo tatizo.
Acha kuimba ngonjera. Kwenda.
Sawa.
Mtoto anatafuta kazi hapa. Yaani nashindwa kujimwaya kwenye nyumba yangu, nashindwa kuwa huru, nashindwa kufanya ninachojisikia.
Siraj.
Nisipite hata na kanga hapa.
Siraj.
Kuna mpuuzi amekaa kwenye kochi.
Umekosea sana.
Basi niondoke mimi.
Ah, no, sio swala la kuondoka wewe. Huyu usiku anaenda wapi usiku?
Basi niondoke mimi usiku huu.
No, sio hilo swala. Hapo ndipo unapojua, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba yule Suleiman mimi ananipenda, hawezi kufanya kitu chochote. Unatumia advantage, usinikufanyie hivyo.
Nakosa uhuru, nakosa.
Au usinifanyie hivyo bana.
Basi mimi nakosa uhuru. Basi abaki. Kimtu kimoja tu kijinga kijinga kipuzi kipuzi ndio kinakaa kwenye nyumba. Nashindwa kupita, harufu imejaa kwenye nyumba yangu. Kaa. Mimi nitaondoka na utabaki na wewe beni wako.
Unajua kabisa siwezi kuchagua kati ya wewe na Ben.
Basi aondoke.
Dada, sinaondoka?
Mtu mwenyewe ana harufu kali. Kaa. Nyumba nzima imejaa uchafu.
Kaka, nikutakie maisha mema. Na imani Mungu akipenda, pengine ipo siku tutakutana.
Kwenda. Usibisibiri nini? Huyu ni mwanaume. Hawezi kukulea mwanaume mwenzie. Atakuoa mwishowe. Hautaka kuwa mke wake. Pita basi uende.
Sawa, blowe. Acha mimi nikaolewe.
Kumbe unalijua hilo haya. Kwenda. Kuna wanaume ambao hawana wake. Watakuoa tu. Pita.
Sawa. Nikutakie maisha mema.
Na wewe pia.
Acha niende.
Ben.